Watu watano wamefariki dunia baada ya kusombwa na mafuriko ambayo yamesababishwa na mvua kubwa iliyonyesha jijini Mbeya, huku pia miundombinu ya barabara na makazi ya watu vikiharibiwa na maji. Kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa anayo taarifa zaidi.
Mvua hiyo kubwa ilionyesha kuanzia majira saa 11 jioni imeleta maafa kwa wakazi wa jiji la Mbeya, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Yuri Chimatei amethibitisha kutokea kwa vifo vya watu watano.
Mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Ajuae James Sanga mwenye miaka 25, fundi ujenzi na mkazi wa Mwasanga, na Maria Juma Mwashamba miaka 25, mkazi wa Uyole, pamoja na Angela Solo miaka 15, mkazi wa mtaa wa Reli Tembela. Hawa wamefariki dunia baada ya kusombwa na maji wakati wakivuka daraja baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha kuvunjika kwa daraja la Mwasanga. Lakini sambamba na hilo pia jana majira ya saa 12 jioni watoto wawili ambao ni Jonathan Baraka Mwangisi mwenye miaka 3 pamoja na Ibrahim Ephraim mwenye miaka 2, wote ni wakazi wa Mbata Relini, walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye shimo lenye maji.
Madhara ya mvua hizo ni pamoja na kukatika kwa mawasiliano baina ya kata za Mwakibete, Mwasanga na Tembela kufuatia daraja linalounganisha kata hizo na katikati ya jiji la Mbeya kusombwa na maji. Lakini baada ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya kutembelea eneo hilo, mwenyekiti wake ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amesema daraja hilo lilijengwa chini ya kiwango na hivyo akaagiza mkandarasi aliyejenga daraja hilo kukamatwa mara moja.
Lakini kule mbele tumeona daraja limebomoka, lakini ukiliangalia tu lile daraja unaona kwa kabisa halikujengwa kitaalamu. Tunajiuliza kama kulikuwa kuna baraza la madiwani lilipokeaje mradi? Kama kulikuwa kuna mkurugenzi alipokeaje mradi? Na kama vile vile leo hii kuna mjenzi ambaye ameegesha tu kidaraja kile, basi tumesema atafutwe, na mpaka muda huu taratibu za kumtafuta zinaendelea. Akipatikana atatueleza vizuri alikuwa na mpango wa kuua watu au la. Na haya yote yanatokea kwa sababu ya madhara ya rushwa.
Baadhi ya wananchi waliokumbwa na mafuriko hayo wanaelezea namna ambavyo wamenusurika kusombwa na maji, huku wakishuhudia wenzao wakipoteza maisha kwenye mafuriko hayo.
Tukawa tunarudi nyumbani. Tunapofika darajani tukakuta pale maji yamejaa lile daraja. Yalivyokuwa yamejaa tukaanza kushangaa. Tuliposhangaa tukawa tunavuka. Tunapovuka, kabla hatujamaliza kuvuka kabisa, lile daraja likafanya nini? Likakatika. Lilipokatika tulikuwa watu watano na dada mmoja alibeba mtoto. Kwa maana yake tuliodumbukia kwenye ile daraja tulikuwa watu kama sita ukichanganya na mtoto. Kwa ndani ya wale watu sita aliyepona kwenye lile tukio mimi. Nilipodumbukia pale chini kuna magogo ambayo yalikuwa yamenishika. Kwa aliponishika yale magogo ndo yakanifanya nisiende na maji.
Mvua kubwa ilionyesha jijini Mbeya jana jioni na kusababisha mto huu kufurika umesababisha vifo vya watu watano na uharibifu wa miundombinu pamoja na mali za wananchi. Nikiripoti kutoka katika mto Nzovwe uliopo katika halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.